Mkoa huu. Leo pekee, ndugu mgeni rasmi, utapokea wanachama wapya wapatao 567. Wanachama hao wanatoka katika wilaya ya Kinondoni, kata ya Ndugumbi, nilipozaliwa mimi mwenyekiti wa mkoa wa jumuiya ya wazazi ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Wazee wangu wako Ndugumbi pale na marafiki zangu, ndugu zangu, wadogo zangu niloishi nao vyema, wamesema hatuwezi kukutupa mkono. Wanasema mcheza kwao hutunzwa, na wamenitunza siku ya leo ya kilele cha Wazazi Super Cup kwa kuniletea wanachama 567 ambao utawapa kadi zao. Leo mimi nilikuwa naitwa mwenyekiti wa kibegi, maana nilikuwa natembea na kibegi changu kina kadi 567 na declare interest. Mwenyekiti pia ni mwanachama na shabiki wa kibegi. Ndugu mgeni rasmi, hili tulolifanya tunaweza sisi ambao tunaolifanya ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tukaliona dogo, lakini nina hakika tumeweka alama kubwa sana. Ndugu mgeni rasmi, uongozi ni dhamana, na maana ya kuwa kiongozi ni kuongoza na kutoa mfano ili wengine waige mfano huo. Nilivyokuja na wazo la Wazazi Super Cup, nina hakika kamati yangu ya utekelezaji na baraza la mkoa wa Dar es Salaam walikuwa wana uwezo mkubwa sana wa kusema mwenyekiti, hatutaki wazo lako, lakini walilipokea kwa dhati, tukalipitisha kikanuni katika vikao vya kikanuni vya jumuiya ya wazazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini si hivyo tu, kuanzia ngazi ya tawi, ngazi ya kata, ngazi ya majimbo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wametoboka mifuko viongozi wa jumuiya ya wazazi kuhakikisha mashindano haya leo yanafika kilele na tunaweka alama na kuiongeza thamani jumuiya ya wazazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla. Niwapongeze sana viongozi wangu ngazi ya tawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya. Kwa hakika hili lisingetimia isipokuwa kwa juhudi zenu nyinyi. Natambua mchango wako, mchango wao nao na uthamini kupita kiasi. Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kukubali wito wetu kuja Dar es Salaam kutufungia kilele cha Wazazi Super Cup. Nina hakika uwepo wako hapa na leo tunapofunga mashindano ya Wazazi Super Cup tunafika kilele, mwisho wa mashindano haya ndio mwanzo wa maandalizi ya mashindano ya Wazazi Super Cup 2024. Na katika kikao chetu cha ndani nilikwambia haya unayoyaona leo 2023 ni rasharasha tu. Hatujafika hata 50% ya nini tulichokuwa tunataka kukifanya chini ya uongozi wangu juu ya Wazazi Super Cup, lakini pia juu ya jumuiya ya wazazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Nikuhakikishie Dar es Salaam jumuiya ya wazazi iko salama na tutakuheshimisha, tutaiongeza thamani, na jumuiya ya wazazi chini ya uongozi wangu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam haitakuwa jumuiya nyongeza, itakuwa jumuiya yenye tija na kuweka alama. Niwashukuru kwa nafasi ya kipekee sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wetu, mlezi wetu, baba yetu ndugu Abbas Mtemvu, wakishirikiana kwa ukaribu na baba yangu Adam Ngalawa na baba yangu na kakaangu mtani wangu Simba Gaddafi. Bila ya ridhaa yao, bila ya baraka zao, leo usingeona watu wamejaa hapa, ama usingeiona Wazazi Super Cup. Ilikuwa ni rahisi sana kumtia zengwe kwenye kamati ya siasa ya mkoa na ili jambo lisingetekelezeka, lakini wamenipa baraka, na leo naona toka tulipofungua mashindano haya wamekuwa bega kwa bega wakituongoza, wakitusapoti, kwa hakika wakiamini tukifanya vizuri jumuiya ya wazazi na jumuiya zake, basi ndio imefanya vizuri Chama cha Mapinduzi.
Tunapeperusha bendera leo ya Chama cha Mapinduzi katika viwanja hivi vya Bandari kwa kuongeza wanachama katika kipindi cha miezi minne 16,796. Haikuwa kazi rahisi na sio kazi ya kubezwa. Naipokea shukrani na napokea pongezi kwa niaba ya wote ambao wamechangia katika hili. Mwisho niseme Wazazi Super Cup kauli mbiu yake nasema wazazi twendeni mtaani kulea wanetu. Jumuiya ya wazazi ni walezi, tunadili na elimu, malezi, mazingira, afya na uchumi. Hatuna sehemu sahihi ya kupeleka ujumbe wetu, malezi yetu kama sio kupitia vijana wetu. Sisi hatujilei, tunaenda kulea watu, na maana yake lazima tuwe walezi waliokuwa bora, tusimamie maadili kama ambavyo daktari bingwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan pale ambako anavyotuongoza, na tumeona kwa vitendo alivyoibadilisha tasnia ya michezo ndani ya nchi hii. Leo tukiongelea mpira wa miguu, washabiki wake wameongezeka kwa sababu mama amenyoosha mkono wake katika michezo. Tumshukuru na tumpongeze. Na kwa kuliona hilo, Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam tumemshika mkono kwa vitendo. Tumsaidie mama yetu kwa vitendo, kwa kuwa viongozi bora, kwa kuwa viongozi ambao tunaibeba dhamana hii kwa ukubwa, kwa sababu ametuamini. Inawezekana sisi tulichaguliwa na kura za wana CCM, lakini sisi ndio ambao tunaisemea ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hivi ndio ambavyo tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na katika mambo mengine ambayo yanafanywa na uongozi huu wa awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa kuyasema hayo, nikumbushe tu Wazazi Super Cup ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, mshindi wa kwanza ataondoka na kitita chenye thamani ya milioni 5, kombe. Mshindi wa pili atapata milioni 3 na kombe la silver na medali za silver 30. Mshindi wa tatu atapata milioni 1,500,000 pamoja na bronze medal pamoja na zawadi zingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya yametuongezea umoja, ushirikiano, mshikamano, hamasa na upendo. Leo mimi naingia katika grupu la Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Watu wa Kivule wanataniana na watu wa Bunju, na mwenyekiti wa tawi kata ya Kivule anajuana na mwenyekiti wa tawi Bunju. Huo ndo ushirikiano. Tukisema tunataka kushinda uchaguzi wa 2024 2025, sisi wenyewe Chama cha Mapinduzi lazima tushikamane, lazima tupendane, lazima tuongozane na lazima tupeane pongezi kwa umoja wetu, kwani umoja ni nguvu, tutaweza kushinda kwa kishindo. Na mashindano haya yameenda sio tu kuleta hamasa, lakini kuweka alama tunapoelekea katika uchaguzi 2024 2025. Kwa kusema hayo, ndugu mgeni rasmi, niseme sasa tuko tayari kupokea wale wanachama 567, lakini utakabidhi kadi chache kwa wahusika watakuja kupokea, na baada ya hapo itifaki itaendelea. Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!